Ambao leo tunawaona wanaidanganya jamii yetu na kuilaghai jamii yetu kwa kuvaa kanzu, kwa kuvaa koti, kwa kuvaa majoho, kwa kuvaa viremba, kimoja kichwani kina kilo 2.5 na cha pili begani kina kilo 2.5. Mzee ana tani 5 mwilini, kisa na mkasa, shida yote hiyo anataka ushekhe. Na bahati mbaya zaidi, jamii yetu inasikitisha sana. Jamii yetu ni jamii maskini sana. Jamii yetu haijitambui. Jamii yetu haijui nani ni nani. Jamii yetu haijui shekhe ni nani. Na ndio maana leo kila aliyepotea kimaisha, kila ambaye maisha yamempiga chenga na ni Muislamu, anaona dili nzuri ya kupiga pesa, lazima na yeye aekti kuwa ni shekhe. Waislamu, katika nchi yetu hii wamejitokeza watu wa ajabu sana, watu ambao wamejivisha majoho mbalimbali kabla hawajavishwa. Naam, tashayakhu kabla an yushayakhu, wamejipa ushekhe kabla ushekhe hawakupewa. Bahati mbaya zaidi, ili kukuthibitishia ya kuwa Tanzania ni baba lao katika alama za kiyama inaongoza katika nchi hii leo, katika kushangaza leo, katika kuchekesha leo, kuna watu hata cheo cha ushekhe baibai wamekiona ni kidogo, wamejitangazia zuran wa buhtanan wa tadlila ya kuwa ni masharifu. Masharifu, kila anayekuja sasa hivi ni sharifu, sharifu fulani fulani, sharifu fulani fulani. Babu, unajua maana ya sharifu? Usharifu, sharifu ni ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mufrad yake ni sharifun, jamu yake ni ashrafun. Wanaitwa masharifu, wanaitwa ashraf, wanaitwa Bani Hashim, wanaitwa Alul Bait, wanaitwa Alhabaib, wanaitwa Assada. Yote ni majina ya watu ambao ukoo wao umethibiti na kuthibitika ya kuwa ni ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sharifu, sharifu wewe, haya taja jina lako fulani, ehe, bin fulani, ehe, endelea. Jina la tatu anahama kwa Bwana Mtume Muhammad, anakwenda katika ubantu. Jina la nne nani? Waukae. Haya, katika ukoo wa masharifu hatuna waukae. Automatically jina lake linamuumbua kwamba yeye ni sharifu feki wala sio sharifu original. Kwa taarifa yako, masharifu wapo ulimwenguni, na masharifu ni ukoo mtukufu mtakatifu wa Bwana Mtume Muhammad, ni kizazi cha Bwana Mtume Muhammad. Wapo na wamesambaa katika ulimwengu huu. Kule Yaman ukienda Hadharamut, kuna wazee maalumu wanaitwa Annasabun. Ngoja niwapeleke shule leo masharifu feki. Hebu niambie we sharifu feki, kuna tofauti gani baina ya annasabu kwa sin na annasabu kwa sad? Annasabu kwa sin, annasabu kwa sad, nini tofauti yake? Annasabu kwa sin maana yake watu wenye ujuzi wa kujua koo mbalimbali na nasaba mbalimbali. Ukienda kule Yaman kuna wazee, ukimwambia tu anakwambia min mai, nani wewe?
Fulan bin min bin fulan bin min bin fulan bin min. Babu yako wanne watano anakuambia babu yako tunamjua, alikuwa mfupi, alikuwa mrefu, alikuwa kadha. Nyinyi ni wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa taarifa yako wewe sharifu feki, masharifu wana njia mbili tu, ama wapitie kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia kwa mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Fatima bintu Rasulillah, au apitie kwa Sayyiduna Al-Husain. Wewe unapita wapi? Anakwambia mimi napita Mwanambaya. Wewe wakisemvule, hakuna cha bure, sharti ule lazima ung'eng'emule. Sio sharifu. Mtume sio mtu wa kisemvule. Jawabu umekwisha pata sasa, sharifu ni nani? Annasabun, ulama na wazee maalum wenye kujua nasaba mbalimbali ya watu. Ukimtajia babu yako watatu wanne kwamba stop, mimi najua. Na masharifu wote duniani wana shajara. Shajara yako iko wapi wewe sharifu feki? Wajua maana shajara? Ngoja nikusaidie basi. Shajara ni mti wa ukoo. Lazima unaambia wewe ni al nani, ukoo wa nani wewe? Hebu tiririka majina yako kuanzia jina lako, baba yako, babu yako, mpaka kwa Al-Hussein, mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Jina la tatu la nne tu la Kibantu tunakimbiliana. Bwana mabwana, Bwana Mtume hakuwa Mbantu. Sasa nini tatizo? Tatizo vijana hawa wanadhani usharifu ni dili ya kupigia pesa. Huko ni kumtukana Bwana Mtume Muhammad, huko ni kumkashifu Bwana Mtume Muhammad, huko ni kuunajis ukoo mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad, Alu baiti Sayyidina Muhammad ridwanullahi ta'ala alayhim wa alayhim wa ala sayyidina Muhammadin afdalu salati wassalam. Ngoja niwapeleke tena chuo kikuu cha Bwana Mtume Muhammad, katika maimamu wale maarufu kabisa, imamu ambaye sisi tunamfuata Tanzania, watu wengi ni wafuasi wake, ni Sharifu Mababu, ni ukoo Bwana Mtume Muhammad Mababu, Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah. Unalijua hilo? Masharifu wana shajara. Tuletee shajara yako tuione, tukaribishe nyumbani kwako tuje tuione ulivyoning'iniza. Majina yanakuja kwa Kiarabu. Kwa taarifa yako, shajara lazima iwe kwa Kiarabu. Nini tatizo? Tatizo wanachanganya mambo makuu mawili. Wanachanganya baina ya karama, ukarama, kuwa na karama na usharifu. Usharifu siyo dili, usharifu siyo cheo, usharifu siyo kitu fulani cha kupatia pesa. Usharifu ni ukoo babu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unataka kusema nini? Labda unataka kusema wewe una karama. Karama zipo, karama zipo, na ndio maana ulama tauhid wanasema lilanbiyai mu'jizat wa lilawliyai karamat. Ukisikia muujiza, miujiza ni kwa ajili ya manabii na mitume tu. Mwanadamu wa kawaida hawezi kuwa na miujiza. Na ukisikia karama, karama maana yake ni tunu fulani ambayo Allah amemkirimu nayo mtu fulani, ambaye Allah amempa kitu fulani cha ziada. Na ili uwe na karama lazima uwe na wasifu wa aina mbili.
Ili uwe na karama lazima uwe na wasifu wa aina mbili. Ukitoka hapa ukienda kujitangazia wewe ni AKA makarama, tutakuuliza karama ni nini kilugha na kisheria. Tutakuuliza nini wasifu wa watu wenye karama. Ili uwe na karama lazima uwe nani? Na zipi alama za mtu ambaye anapaswa awe na karama? Zipi, yapi na ni kipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Nini maana ya karama? Waliopewa karama ni kina nani? Na ni zipi sifa za waliopewa karama? Suratu Yunus, Qur'ani tukufu imethibitisha ya kuwa mawali wa Allah wamepewa karama. Na ili uwe wali wa Allah lazima uwe una wasifu wa aina mbili. Alafu angalieni hawa fake, wasifu hizi za aina mbili wanazo au hawana? Msikilize Allah anasemaje: ala inna awliya Allah, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim, la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hakika si vinginevyo mawali wa Allah hakuna hofu juu yao wala huzuni. Kina nani hao? Alladhina amanu, ambao wamemwamini Allah ukweli wa kumwamini. Utasema na mimi nimeamini ukweli wa kuamini. Na kuuliza kitauhid, imani ni nini? Ma huwa al-imanu? Imani ni nini? Tasdiqun biljinan wa nutqun billisan wa amalun biljawarihi wal arkan yazidu bitaa wa yanqusu bilma'siyah. Hayo huyajui, unadai imani unayo. Wasifu wa pili, wakanu yattaquna, ni wacha Mungu kweli kweli. We ni mcha Mungu? Madhambi makubwa huyapasui? We si wembe kwenye mambo yako fulani, huchanji watu wewe? Una ucha Mungu gani? Ili uwe wali wa Allah lazima uwe na wasifu mbili, imani ya juu na takwa ya juu, ndipo Allah atakupa karama. Na mwenye karama hasemi, mwenye karama hasemi. Jamani, leo imekuwa ni biashara, leo imekuwa ni biashara bismiddin, kwa jina la dini yetu tukufu ya Uislamu. Leo kuna watu wanadanganya Waislamu, leo kuna watu wanachezea akili ya jamii yetu, kwa kuwa jamii asilimia zaidi ya 90 maskini wa Mungu hawajasoma dini, hawajui chochote, chochote watakachoambiwa wao ni hewallah. Na jamii kubwa ambayo inaingia katika mkumbo kama huu ni jamii ya kike, akina mama. Leo kina mama wanadanganywa kweli kweli, leo akina mama wanalaghiwa kweli kweli. Kina mama shida zao haziishi. Akiambiwa leo kuna mtu ni sharifu kutoka sehemu fulani, Ana kitu fulani, anakwenda maskini, hawajui. Lazima tuyakemee hayo. Najua itauma, tumegusa biashara za watu, na tayari kuna nyuso nimeshaziona zina chuki kabisa, zimetumwa. Hamnifanyi chochote. Hapa ni dalili tu, sijakutaja jina. Kwa nini ujishuku? Naam, tuko katika zama Bwana Mtume anaita miaka ya udanganyifu, miaka inayodanganya watu na kukhadai. Katika sahihu ya Ibn Majah hadithi nambari 3277. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad alivyotusaidia, na sisi ni wajibu wetu tufikishe maneno ya Mtume Muhammad kwenu. Anasema sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun, watu zitawafikia zitawajia miaka ya khadaa. Yani kuna miaka itafika watakhadaika, watakhadaiwa. Ndio miaka yenyewe hiyo.